Ilikuwa ni majonzi katika boma la Anthony Gitwere baada ya jamaa na marafiki kupata habari kuwa ameuawa. Hii ni baada ya wao kumtafuta alipotoweka Alhamisi iliyopita.
Watu wameanza kwenda kumtafuta, sababu sasa alikuwa hajajulikana mahali yako, na ndugu yangu alikuwa na askari wakienda kumtafuta. Ndio hata watu wengine wakajitokezea, sababu wakati walienda polisi kulisemekana simu ya mwisho wakati ilipigwa inasemekana ilikuwa Kijabe. Sasa watu wakafikiria labda ametupwa na huko kwa msitu ya Kijabe. Watu wakajitolea wakasema wataenda kumtafuta kwa msitu.
Tuliweza kupata habari haraka vile iliwezekana, na tuliweza kuzungusha hiyo habari Kenya mzima, mahali polisi, mahali vyombo ya usalama iko, na kesho yake aliweza kupatikana mwili ikikolea kwa maji huko mto Mawela, Naivasha.
Anthony alitekwa nyara pamoja na mfanyakazi wake Philip Kariuki walipowasaidia watu waliokuwa na matatizo ya gari kulikokota gari lao.
Akaenda akawauliza, mbona mmekata kamba? Wakati alitoka akafuatwa na majamaa wenye walikuwa kwa gari yetu wawili, mmoja akabaki kwa hiyo gari yetu sasa. Then after kutoka ndio wakienda na hapo nyuma, mimi nikadhania ni kamba wanafungilia. Kumbe walifungua kamba then wakamrusha kwa gari, kwa hiyo gari yao ya nyuma.
Anasema baada ya hapo waliwekwa katika magari tofauti na hakujua kilichomtendekea mwajiri wake.
Ndio na mimi huyu mwingine akanishika shingo wakati nilienda kutoka nje, akaninyongea kwa kiti ya nyuma. Then after kuninyonga ndio huyu mwingine na yeye alipata nafasi ya kukuja akiwa amepita hii kiti ya abiria ya nyuma, akakuja akarukia steering ya gari.
Haijabainika ni sababu gani Anthony aliuawa, huku familia yake ikitaka haki.
Na kwa vile sisi tunajua Gitwere alikuwa hana shida na mtu yeyote, vile tunajua, kwa sababu hafanyagi biashara baya, hana ubaya na mtu, ni kijana alikuwa mtulivu na alikuwa mtiifu. Na hata vile unaona majirani hapa ni vile walikuwa anampenda, alikuwa hana chuki na mtu. Sasa tungeomba serikali itusaidie.
Polisi wanasema tayari wanawaandama washukiwa kufuatia habari muhimu walizopokea. Doreen Katwai, QTV.